Ona Leonel Ateba, huoni kama anaweza akawa mfungaji bora ligi kuu?
Yeah, Leonel Ateba ni moja kati ya mshambuliaji bora na ni hatari ndani ya ligi yetu, lakini kinachoweza kumkosi kwa asilimia kubwa ni namna ambavyo Simba usajili wao waliofanya. Ukiangalia Leonel Ateba anatembea eneo kubwa sana kuutafuta mpira. Ni moja kati ya kitu ambacho naona kinaweza kumchosha zaidi kama Simba wasipomakinika kufanya usajili wa wachezaji bora katika maeneo ambayo nimeyataja. Eneo la flanks, mawinga wale wa kushambulia ambao ni bora, advanced playmaker wake, si ndio? Hata kama akiwa Jean Charles Ahoua, lakini kama atakuja Nabii Elia Mpanzu akiwa na ubora wake wa hali ya juu, ninaona kabisa ni mshambuliaji ambaye ni bora ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba na ni bora ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo Leonel Ateba sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini Simba lazima waingie sokoni kutafuta watu ambao watakaomfanya Leonel Ateba asitokee mbali kutafuta mipira. Ukiangalia ni mzuri sana kwenye 18 yard, ni mzuri sana, ana uwezo mzuri wa kuweza kuugadi mpira. Opponent au madefenders wapata wakati mgumu wa kuweza kuchukua mpira kwenye miguu yake. Kama utakuwa unakubaliana na mimi, utaona kile ambacho amekifanya katika mchezo wa leo. Beki wa kikosi cha Pamba akawa hana namna, ikabidi amkumbatie tu moja kwa moja aende naye down. Kwa nini? Ni mchezaji ambaye anajua kucontrol mpira katikati ya miguu yake. Tuna washambuliaji wachache sana katika ligi kuu soka Tanzania wenye ubora kama wa Leonel Ateba, ambaye ukiangalia yeye ndiye namba moja. Ila kitakachomkosi Leonel Ateba, anazungukwa na kina nani? Aiswe nakwambia huyu Leonel Ateba mfano angekuwa kwenye kikosi cha Young Africans, Yanga ambayo iko on form, kwenye form kabisa, ataki midfielder wao wale she, mpaka dakika hii Leonel Ateba huyu angekuwa na goli 10 mpaka sasa hivi, na kuthibitishia kama angekuwa Young Africans na Yanga ambayo iko kwenye form. Achana Yanga ambayo tujaiona ya kocha huyo Ramovic, sawa, lakini inategemea kama ikija kwenye form itasumbua sana. Ndio maana nasema huyu Leonel Ateba angekuwa kwenye msitu wa viungo wa Young Africans wenye ubora wa hali ya juu, si ndio? Wako kwenye form she, ninakuambia ule ukweli, mpaka dakika hii wanasimba wanaweza wakamkashifu mtu kama Triple C Mwamba Lusaka Chama, lakini kiuhalisia huyu Chama angecheza na Leonel Ateba Simba, huyu Chama huyu angekuwa na goli nyingi sana Leonel Ateba. Ninakwambia ule ukweli, huwezi kunielewa. Huwezi kunielewa kwa sababu timu yako inapata alama 3 muhimu. Ninakwambia ule ukweli. Anaondoka Jean Charles au anacheza nani? Kwa sababu ukiangalia quality aliyokuwa nayo Triple C Mwamba Lusaka, si ndio? Class aliyokuwa nayo, ubunifu aliyokuwa nao, Jean Charles au hawezi kuingia. Yaani Chama kwenye form, Jean Charles Ahoua bado. Licha kuwa Jean Charles Ahoua ni mchezaji bora mpaka dakika hii kwa kile ambacho amekionyesha, lakini natamani kuona kama Jean Charles Ahoua huyu angekuwa na Chama, she, ninakuthibitishia Leonel Ateba angekuwa na goli 10 mpaka sasa hivi. Kwa sababu ukiangalia akitoka yeye na yeye anakuja, wanaokuja wote ni machachari tu. Hawana ubunifu wa kumfanya Leonel Ateba asitokee mbali. Ninakwambia.
Kwa bora wawepo Chama.
Chama angekuwa na Leonel Ateba, Jean Charles Ahoua, she, Nabii Elia Mpanzu, Ateba kakaa juu, she, msiba, mimi nakwambia yule Chama hajazeeka. Nawaambia ni kweli. Yule Chama hajachoka. Ni form tu ambayo amekutana nayo ndani ya Young Africans ikadrop kulingana na mazingira mengi nje ya uwanja na mambo mengine ndani ya uongozi wa Young Africans. Lakini nakuthibitishia Chama hajadrop. Angekuwepo na Leonel Ateba. She, Ateba anazunguka sana she. Ateba anazunguka sana. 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 Na ndio maana anachoka. Anachoka. Na yani anachompendea Leonel Ateba akikaa na mpira, she kuchukua mali kwake ufanye kazi. Lakini ana nani wa kumfanya Leonel Ateba awe kwenye mwezi mchanga pale? Nani? Hakuna. Ndio maana nikasema Simba waingie sokoni dirisha dogo kwenda kutafuta wachezaji bora, sio kina Pa Omar Jobe tena, sio kina Fred Michael Kublani tena. Sawa, waingie sokoni kutafuta wachezaji katika eneo la ushambuliaji. Ukiangalia Simba mbali na kuwa anaongoza kwa magoli mengi, lakini ni timu ambayo pia imekosa nafasi nyingi sana. Ni timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi na imekosa nafasi nyingi. Maana yake nini? Kuna changamoto hapo, lazima wakaifanyie kazi. Yes.
Kwa timu hii ya Simba Sports Club tukiona ikiwa tishio kubwa kwa wapinzani wake.
Kama itafanikiwa kufanya maboresho zaidi dirisha dogo Simba, ninaiona kuwa hatari zaidi ya hapa. Kama ikifanya maboresho Ya muhimu, dirisha dogo ninaiona itakuwa ni ya hatari zaidi. Simba ina hatima ya dabi ifuatayo, kufungwa au kushinda. Haya yote, majawabu yote yanakuja kupatikana kwenye dirisha dogo la usajili. Wamekwenda kuchukua watu gani wenye ubora na madaraja gani kuja kuifanya Simba kuwa bora na kwenda kwenye dabi ifuatayo kuwa ngumu zaidi kwa Young Africans. Lakini vinginevyo hii Yanga kama Ramovic huyu Mjerumani atakuja kuirejesha form ndani ya kikosi Young Africans, utasikia kesi nyingi sana zikitokea. Utasikia malalamiko mengi sana yakitokea. Mengi sana, mengi sana yakitokea kama ikirejea kwenye fomu yake. Yanga kama watakuwa kitu kimoja, warejee kwenye fomu yao ya kwanza kupiga watu goli za kutosha, utasikia malalamiko mengi sana. Mengi sana. Wapi? Ni swala muda na kusubiri. Atakayetoa malalamiko nani? Tutakuja kujua.
Anakuja kucheza na Al Hilal hapo.
Ya, ni moja kati ya mechi ambayo ni ngumu kwa Yanga. Yaani bila kumungunya maneno, Al Hilali sio Ken Gold, Al Hilali sio Pamba. Sawa, Al Hilali ni moja kati ya timu bora barani Afrika. Ni moja kati ya timu ambayo inaleta ushindani kweli kweli. Unapokutana nayo wana Yanga wenyewe wanajua wanakwenda kukutana na timu ya aina gani. Sawa, kwa lazima wakaheshimu Al Hilali. Wakiingia kichwa kichwa kwamba wana fomu ya kocha ambaye amekuja, Sheni Msiba. Kumbuka Al Hilali ni timu ambayo ina uzoefu katika mashindano haya, lakini pia ina kocha mzoefu katika mashindano haya. Lakini halikadhalika hata kwa Young Africans pia ina wachezaji wakubwa katika haya mashindano ambao hawana uchanga wowote, si ndio? Lakini kulingana na mazingira yao lazima waingie na discipline ya kuheshimu Al Hilali, kuona kwamba hii ni timu ambayo wanashindana nayo, wana ubora ambayo unafanana, lazima wakaheshimiane. Vinginevyo huenda watu wasianze vizuri katika mechi ya nyumbani kama wakienda bila kuiheshimu Al Hilali. Yanga ni bora, Al Hilali ni bora. Kwa hiyo bila discipline hapa inaweza katokea mechi hii ikatoa magoli mengi sana kama timu hizi zisipoheshimiana. Sasa nani mwenye ubora wa kuweza kutumia nafasi? Kumbuka nao Young Africans nao wana changamoto hiyo. Hatujui kocha Ramovic anakuja kubadilisha nini katika eneo zima la ushambuliaji. Kumbuka Yanga imepoteza nafasi nyingi hata kama ilikuwa inapata half chance, lakini pia imepoteza nafasi nyingi. Je, Ramovic anakujaje kuboresha katika eneo lile? Ni swala la kusubiri. Jumanne sio mbali. Ya, Jumanne sio mbali. Ibenge yuko pale, Ramovic yuko pale. Wote wana vikosi bora. Naona kabisa hii mechi naisimamisha shilingi kwa maana kwamba timu yoyote hapo enda kapasuka. Timu yoyote hapo enda kapasuka hapa. Naziona goli kabisa za kutosha hapa. Kwa sababu hawa huenda wasiheshimiane. Na kiona hiki kitu.
Sasa tunafahamu kocha ni mpya.
Yeah.
Je, wachezaji watakuwa wameshanasa mpaka hiyo siku ya kucheza na Al Hilal watakuwa wameshanasa mbinu za mwalimu huyu au ndo zile watazitumia za Gamondi?
Professional player hahitaji mambo mengi sana. Mimi huwa namsoma mtu kwenye dakika 15 tu kwamba ni mchezaji au sio mchezaji. Na ndio maana hata wana Simba leo nikaa nawaambia kwamba muona Omari Omari huyu hamna mtu hapa. Kuna mtu kala 10%. Umeona fulani Kibu Dennis, haiwezekani. Umemwona mtu fulani, ni uoga tu wa viongozi wa Simba kwenda kuingia sokoni na kuleta wachezaji wa maana. Yaani pia ibidi ufanyike usafi wa hali ya juu. Mechi ya kushinda goli 6 unashinda goli 1 sio kweli. Maana yake nini? Hapo kuna shida. Kwa hiyo unaona kabisa kwa professional player walioko ndani ya Young Africans ni kwamba kocha hahitaji kazi kubwa sana. Ukiangalia kocha huyu kwa mara ya kwanza anakuja kuifundisha timu ambayo ina wachezaji wakubwa kuliko alikotoka. Sawa, investment ya vilabu vya Afrika ya Kusini ni kubwa kuliko vyetu kwa asilimia kubwa. Lakini ukubwa wa wachezaji wa Yanga katika mashindano haya kwa huyu kocha ndo mara ya kwanza kukutana nao.